Lakini washukuru pia miradi mikubwa imeendelea kufanyika kwa wilaya yetu ya Singida. Hapa leo tumezungumzia miradi viporo vinavyokuja tuvimalizie, lakini kuna miradi viporo ambayo tunao katika mwaka huu wa fedha, tukasimamia miradi hiyo iweze kuisha haraka ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafunzi wanapokuwa sasa hivi shuleni wakae maeneo yaliyo bora na mazuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, yametokea matokeo ya kidato cha 4 katika wilaya yetu ya Singida, tunaendelea kuyakusanya vizuri, lakini naomba nichukue nafasi kuwapongeza sana maafisa elimu wetu, wamefanya kazi kubwa sana. Sasa hayo tutatangaza rasmi, lakini najua kwa hapa manispaa tuko asilimia 91.7 hivi, sio jambo dogo, ambao kwa mwaka uliopita ilikuwa ni asilimia 84 ya ufaulu, lakini leo tunakwenda asilimia 91.7. Hayo ni maendeleo. Tuwapigie makofi wazazi, walezi, walimu na viongozi wote katika wilaya yetu ya Singida. Kwa hiyo hiyo miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameleta, na hayo ndio matokeo yake sasa, kwamba ufaulu unaongezeka, mazingira ni bora, watoto wanasoma kwa furaha na mambo yote yanakwenda. Sasa miradi viporo yote ile tuisimamie ili tuweze kwenda mbele. Sasa hii ni kwa wale zile idara yetu ya ujenzi, na sisi tunasimama pamoja na mkurugenzi, wakurugenzi ambao ni wenzangu, tuhakikishe mambo haya yanakaa sawa sawa. Lakini tuendelee kutenga zile fedha za maendeleo. Maana tumezungumza hapa na tumeona fedha zile za maendeleo kwa zile asilimia. Tukichelewa kuzitenga kila mwezi, wakati mwingine inakuwa ngumu sana baadaye. Tukija kuwa assessed kuangalia unakuta kwamba mbona hujatenga kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo leo tumepitisha bajeti hizi, lakini bajeti tunaendelea nayo hii, tuendelee kutenga fedha hizo za maendeleo, na inayokuja tujipange tena kuendelea kutenga fedha hiyo. Maana mwaka huu ni mwaka wa kipekee sana ambao matokeo yanatakiwa yaonekane haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema na sisi maelekezo tumeyapokea. Na maana nikasema mimi nimalizie hapa, lakini kwa kutambua kwamba maelekezo uliyotoa tunayachukua na tunayazingatia. Kwa hiyo wataalamu tukasimamia hiyo. Vile vile kuna tumezungumzia kilimo. Kilimo katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mnafahamu kuna ruzuku inakuja kwa ajili ya wakulima wetu. Kumwezesha mwananchi kiuchumi ni moja ya njia mojawapo. Lakini kuna upimaji ule wa udongo kwamba wananchi sasa wasilime kwa kubahatisha. Kwa hiyo kazi hiyo tuendelee nayo wataalamu idara ya kilimo, ili kwamba katika ruzuku inavyokuja sasa kwa watu wetu wapate ruzuku, lakini walime maeneo kwa kitaalamu zaidi, kwa kujua hali ya udongo huu ndio ambayo inatakiwa tulime mazao ya aina hii. Na tumemsikia Father hapa padre alivyosema kwamba Singida, ardhi ya Singida inakubali kulima kilimo cha aina yoyote ile. Tumpige makofi Father ambaye yeye amepita na wenzake kule wamefanya utafiti huo. Kwa Father nakushukuru sana. Na hii ina maana kwamba udongo au ardhi ya Singida ni karimu kama ilivyo watu wa Singida. Makofi kwa watu wa Singida. Singida Gunto. Kwa hiyo hili la kilimo tulifanyie kazi, tuendelee kupima udongo na tuendelee kuhakikisha kwamba tunaandikisha wakulima wetu. Nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa hatua tuliofikia, tuko asilimia nzuri, tukamalizie wafike vizuri na tuhakikishe kwamba wote wanapata zile namba za mkulima ili waweze kupata ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa. Katika bajeti yetu tumezungumzia mambo ya lishe. Jambo la lishe ni jambo la kipekee ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe analisimamia. Saini mikataba na viongozi wetu wa mkoa, na sisi kwenye wilaya na mkoa wanasaini pamoja na sisi, na sisi tunasaini pamoja na mkurugenzi, mkurugenzi anasaini pamoja na watendaji kule. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambalo ni roho ya Mheshimiwa Rais akitaka kwamba nguvu kazi yetu Tanzania iweze kuwa imara na yenye afya katika eneo hili. Kwa maana hiyo basi tukumbuke kukutenga hii fedha kwa ajili ya lishe kila muda unaotakiwa. Bajeti yetu imepita, tunaipeleka kule mbele mkoani, lakini hii ambayo nayo pia tuendelee kutenga ili iwe ni utaratibu wetu wa kila wakati kusimamia kazi ambazo Mheshimiwa Rais anatuelekeza kuweza kufanya. Tumeangalia kwa pamoja na tumepitia tayari yale kwa pamoja kuhusiana na mambo ya yale mabwawa yetu yanavyokwenda, mvua zinavyonyesha. Sasa maelekezo ya serikali ni kwamba yale ambayo tumekubaliana tunakwenda kuyatekeleza kuanzia sasa, lakini kubwa zaidi zile kamati za maafa kuanzia ngazi ya mtaa na ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, kwenye halmashauri, kwenye manispaa, mpaka na sisi kwenye wilaya, twende tukauishe hizo kamati za maafa. Zipo za kisheria kabisa. Wao ndio watakuwa wanaangalia na kutupa taarifa mapema. Lakini haya ambayo yametufikia sisi hapa kwenye mabwawa, kwanza nichukue nafasi kuwapongeza wataalamu, tuwapigie makofi. Uliwapa kazi, wamemaliza, wameleta, na sasa sisi kama viongozi tutakwenda kuandani moja kwa moja ili tukaangalia kule, ili tulifikishe kwenye ngazi ya mkoa na baadaye kuwa na taarifa kamili iliyokamilika ambayo itaelezea mambo yote, tupate msaada mkubwa katika mamlaka yetu ya juu. Kwa hiyo tuwapigie makofi wataalamu katika eneo hili, lakini sitajipanga sana wakurugenzi tuweze kwenda kwa pamoja. Mwenyekiti, utaturuhusu tena kwa mara nyingine, na mimi nakupongeza, hujawahi kutuacha wote, mwenyekiti wewe wa Singida DC, lakini kwa namna ya pekee kabisa dada yangu Lucia Mwiru ambaye ana udhuru, anakaa kingine tumegawana pia.
Kwamba tukifikia hatua hii tuwakaribisha tena tuweze kwenda pamoja ili muone namna inavyokwenda, na kama kuna ushauri ndani yake mtushauri na wataalamu ya bebe tuweze kulifanyia kazi swala hili. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wenzangu, ni hii ya hifadhi ya mazingira. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana, na mimi naamini kwamba tulipozungumzia masuala hayo tuendelee tutayabeba na wataalamu tukayatekeleze. Lakini tu nimalizie tu kwa kuambia wenzangu kwamba sasa bajeti hizo zimepita, tujipange kwa ajili ya utekelezaji. Hongereni sana. Tunapoondoka sasa katika mambo mengine ya muhimu, hasa kwa idara ya elimu, tukamalizie kusimamia uandikishaji wa wanafunzi wetu wa awali, watoto tufikie 100%, darasa la kwanza tufikie 100%, na elimu ya sekondari pia tuhakikishe kwamba wanaanza kidato cha kwanza kwa namna bora ambayo inatakiwa, tuhakikishe kwamba wanaingia kule ndani. Kwa hiyo wote kwa pamoja, wa maafisa tarafa mkasimamie, watendaji wa kata mkaangalie hilo swala hilo, lakini pia wale watu wetu ambao kwenye kata ambao ni maafisa elimu kata wakaangalie hiyo.
La saba la kwanza na kidato cha kwanza waende shule.
Sisi kwenye wilaya yetu tuna walezi wa kata ambao wanafanya kazi hizo, wanatumwa na wakurugenzi, mkahakikisha kila kata yako mlezi wa kata watoto wameingia shuleni vizuri. Lakini tukaendelee pia kuhakikisha wanakusanya mapato yetu katika halmashauri yetu ya Singida DC vizuri na manispaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwashukuru wote kwa mahudhurio mazuri leo hii. Asanteni sana kwa kikao hiki kizuri.